Naam, karibu tena tukiwa sasa katika dakika za lala salama kumalizia mada yetu. Kabla ya kwenda kusoma yale yaliyomo kwenye taarifa kuu, tulikuwa tunazungumza hapa na daktari, tulikuwa kwenye hili swala la kuweza kuwashirikisha wanaume na kujua pengine hisia zao ni zipi. Maanake wengine watasema, watakuja watakwambia mimi sikumwambia mwanamke ende akafanye uamuzi huu, amefanya mwenyewe. Wengine wana maoni tofauti. Pengine kwa mtazamo wako na katika taaluma yako, wale watu ambao umewahudumia, visa kama hivi vimejitokeza na mnavishughulikia namna gani?
Asante sana. Hizo visa kama hizo ziko na utakuta kwamba ile imetuletea hili janga ni kwamba familia imeanza kuvunjika. Ilikuwa kitambo nikiona msichana mrembo nilikuwa naenda namtongoza, naenda naongea na wazazi wake, najisema na namchukua, tunaanza familia. Sasa tumeondoa ngono kwa familia, tumeipeleka nje. Sasa haya mambo yote tunadili nayo ndiyo yanatokea hapo. Na ni muhimu sana kama nchi tuanze kujiuliza maswali ya kwamba kama wale wako Uingereza wanataka kuishi namna hii, na tumeona yale madhara wamepata sababu ya tabia kama hizi, sisi wenyewe tunataka kuiga ile mielekeo yao, ama sisi tutabaki vile tulikuwa tunajua tunaishi. Alafu nilikuwa nataka kujibu ndugu yangu Martin. Hakuna maradhi yoyote duniani ambaye matibabu yake ni kuua mtoto. Hakuna. Na ikiwa kuna hali ambaye ina hatari ambaye tuseme mimba iko kwa mshipa, mama anavuja damu kwa ndani na anahitaji kuokolewa kwa operesheni, ule daktari ambaye anaenda kufanya ile operation, yeye haendi kuua mtoto, anaenda kumuokoa mama. So ni muhimu sana watu waelewe kwamba sisi kama madaktari hatuna pahali ambaye tumechanganyikiwa. Ile inaleta shida ni mama akija aseme yeye hataki mimba, utamfanyia nini? Na hata sheria haikubali. Sheria inasema opinion ni yangu, mimi ndio nafaa kumwangalia nione kama hakuna shida ya kiafya ambayo itahitaji treatment. Mwisho kabisa ni kwamba ni aibu kubwa, aibu kubwa kwamba dunia nzima na hapa Kenya tunasema tunasherehekea siku ambaye inaamini inamaanisha kwamba tutaua watoto. Safe abortion ni kuua mtoto ambaye hana kosa lolote amefanya. Na iwe tumepewa siku nzima ya kucelebrate siku ya kuua watoto, ni makosa kubwa sana.
Kwako Akech.
Wanawake ambao wamekuja kutuona, ukiwauliza story yako, hadithi yako ya kupata mimba, watakwambia nilipata mimba, mwanaume akazima simu, mwanaume akaniambia hanijui, Mwanaume akaniambia unataka pesa ngapi?
Nenda mteja.
Mwanaume akaniambia kwani ni shida yangu? Unaona? So ukipata mtu mwanaume ambaye ulilala na yeye, mlifanya ngono na yeye, anakuambia vitu kama hizo, si itakupatia stress mingi sana? Ndio kwa maana lazima tuongelelee mali wanaume wanakujia kwa hii maneno. Maneno ya kuavya mimba inafanya wanaume wanakuwa irresponsible. Wanafanya ngono bila kuchukua responsibility yao. Inawapatia ticket ya kufanya wanawake wakuwe sexual objects. Unaona, yangu ni kufanya ngono, shida ni ya mwanamke. Tafadhali, lazima tukae chini vile ndugu yangu daktari amesema, lazima tukae chini tuongee because tukipatia watu ticket ya kufanya abortion na tunasema hiyo burden ya abortion ni mwanamke anachukua, surely huyu mwanamke atakuwa health yake itakuwa aje miaka 20 kutoka leo? Na pia uliniuliza kama kuna wanaume huja wakisema tunaumia kwa sababu ya hiyo abortion ambayo tulitenda na girlfriend ama bibi. Kweli nimeona wanaume wamekuja, labda sio wengi kama wanawake because tunajua wanaume wapendi kuongea vitu za kindani, unaona, but wamekuja na wengi wao wana hasira sana. Tuko na mwanaume, one of our board members, ambaye anapeleka anachukua wanaume katika hiyo healing program. Wakikuja tunawarefer kwa huyo board member ambaye anawasaidia. So ndio wanaume pia uregret hiyo decision ya abortion, nile sio wengi wanaongea juu yake.
Okay. Dr. Omanwa, Kwa upande wako wewe utalizungumzia vipi swala hili zima? Hapa kuna maswali mengi mengi watu wameyauliza, lakini nadhani hii itakuwa ni mada nyingine, manake tukianza kuyauliza haya, mwingine anauliza nikitoa mimba ikiwa na mwezi mmoja ni hatia? Mwingine anauliza iwapo kuna hatari, ni nani wa kuokolewa kwanza, ni mama ama ni mtoto? Yaani maswali ni mengi tu, lakini inakuonyesha kwamba hili swala bado ni swala tata na linastahili kuangaziwa kwa kina.
Mimi ningelisema hivi kwamba ni vizuri sana kwamba tuna hii siku, lakini isiwe siku ya kuavya mimba, lakini siku ya kuzungumzia swala nyeti ambalo tuko nalo katika jamii, na sio katika jamii la Kenya peke yake, lakini dunia nzima. Tuzungumzie hii shida, kwa maana kina mama wanakufa, kina dada wanaaga dunia, na wanaacha familia, wanaacha ndugu zao, dada zao wakiwa taabani. Na kitu cha pili ambacho ningelipenda pia tuzungumzie zaidi ni hawa kina dada ambao hawajapata ule umri, hawajafikia ule umri wa kupata mimba. Sisi kama jamii, sisi kama wazazi, sisi kama walimu, sisi kama madaktari, sisi kama viongozi wa makanisa, viongozi wa misikiti, viongozi tofauti, tunafanya jitihada gani kusudi kuwaelekeza kusudi wasije wakaingia kwenye hili tatizo ambao wataanza kutafuta njia za kuavya mimba, njia za kuavya mimba ambazo sio salama au ziko salama. Kwa hivyo sisi tuna majukumu makubwa kama viongozi kuzungumza na watoto wetu, sisi kama wazazi, sisi kama viongozi wa makanisa tuzungumzie swala hili kusudi tuokoe maisha ya wanawake 3,000 wanakufa, wengine milioni 5 wanaathirika. So hili ndio, nafikiri hili ndio swala ambalo lina uzito kabisa, ambalo inatubidi sisi kama Wakenya tulizungumzie, tukae chini pamoja, sote tuzungumzie swala hili kusudi tuweze kusaidia jamii yetu ya Kikenya.
Okay, kabla sijakwenda kwa Martin nitakuja kwako Akech, manake kuna dada hapa anaomba ushauri. Anasema naomba unisaidie na ushauri, niko na mimba ya miezi 2 but mwanamume amekana na niko na stress sana, sina job, sijui kile cha kufanya.
Ningeomba aje atuone, kwa sababu hiyo si kitu ambayo ninaweza kuongea kwa TV. Aje atuone, tumsikize anatoka wapi, stress ambayo ako nayo inatoka wapi, tupate kumshauri. Namba zetu ni 0712309846.
Tena?
0712309846.
Na pengine kwenye mtandao mnapatikana wapi?
Tunapatikana Pearls and Treasures Facebook, Pearls and Treasures Trust, Instagram, Pearls and Treasures Trust, Twitter, Pearls and Treasures Trust.
Sawa sawa. Martin, uko kwenye laini bado?
Bado nipo.
Haya, wamezungumza hawa madaktari na pia Akech amezungumza mwanzo tukianza mada, ametueleza kule alikotoka mpaka hapa alipofikia na kuamua kusaidia wale ambao wamepitia hayo. Kauli ya mwisho mwisho unasema nini pengine, na kwenda mbele, unadhani hii siku ambayo imetengwa ya uavyaji salama wa mimba inastahili haswa kuwa siku ya kufanya nini? Maanake hapa Daktari Wahome amesema ni aibu kwa watu kusherehekea siku kama hii, na upande mwingine pale Dr. Kireki amesema kwamba ni siku nzuri, nafaa iwe siku ya kutoa hamasisho, mambo kama hayo. Kwa mtazamo wako kwenda mbele, unadhani siku hii tuitumie kufanya nini?
Asante. Nitaanza na siku hii na nitakubaliana na Daktari Kireki ya kwamba kwa siku ya leo tuitumie kutazama kwa makini sana ni njia gani tutalinda haki ya afya akina mama wetu, akina dada zetu kupata huduma bora, na tusizungumzie tu wale ambao tunasema wapange ama wazuie kupata mimba ambayo mwishowe inaweza hitaji kuavya, lakini tukumbuke ya kwamba kuna watoto na akina mama ambao wanapata mimba kwa lazima, sio kutaka kwao. Bibi ya mtu amebakwa, mtoto wa miaka 12, 13 amebakwa. Je, tunawasaidia vipi? Tunapozungumza kama jamii, basi pia tuzungumzie jinsi ya kuzuia ile tunaita sexual violence.
Jambo la pili nitasema ya kwamba mtazamo wangu ni mtazamo wa kisheria wa haki za kimsingi za kibinadamu, sio mapendekezo ya watu ama hisia ya kwamba tunakufanyia hii kwa hisani yetu. Afya ni haki ya kila Mkenya na kupata afya bora ni haki ya kila mama na kila Mkenya, ikiwemo afya ya uzazi. Sio mapendekezo, sio mapendeleo ya mtu yoyote. Wakenya wamezingatia kupata afya kama haki ya kimsingi, ikiwemo kuavya mimba salama kwa mujibu wa sheria. Jambo lingine ni kwamba mauaji ambalo ni tendo la uhalifu ambalo limeelezwa katika penal code yetu, kipengee cha 203 hadi 206 ni tofauti na uavyaji mimba salama ambayo imeelezwa kwa katiba yetu. Tusi wa confuse ama kuwadanganya wananchi. Mauaji ni kitendo cha uhalifu, na ukiangalia katika penal code yetu kipengee cha 203 imezungumzia mauaji na hata imekubali ya kwamba muuaji anafaa apewe hukumu ikiwemo kuuawa kwa mujibu wa sheria. Ya mwisho ni kwamba kutoa huduma ya afya kwa kila mwananchi mwanzo ni jukumu la serikali ya Jamhuri ya Kenya. Kuna kuwa na utata ikikuja kwa mambo ya afya uzazi ama reproductive health, sababu serikali ya Jamhuri ya Kenya imeanza kuchagua ya kwamba sisi tutapeana contraceptives na maternal health care, lakini ikikuja kwa safe abortion sisi hatupo. Serikali haina nafasi ya kuchagua ni huduma gani ya afya inatoa na gani haitoi. Hii ndiyo inachangia ikiwemo akina dada kwenda kwa wale ambao hawajahitimu na kutafuta huduma ambayo inahatarisha maisha yao. Tunaomba kulingana na katiba, serikali ijumuishe huduma zote za afya ikiwemo afya uzazi, ikiwemo uavyaji wa mimba kwa mujibu wa katiba kama huduma zinazopatikana katika hospitali za serikali, ili tupunguze gharama kwa kina mama, kwa kina dada, wawe na nafasi ya kulinda afya na maisha yao, kando na mtazamo tofauti tofauti, iwe tu ni mtazamo wa kulinda haki ya afya ya kina mama. Shukran.
Asante sana Bwana Martin Onyango, huyu akiwa ni wakili. Nitarudi kwako Dr. Kireki na Dr. Wahome. Kuna watu hapa wanauliza nikikutaka nitakupata wapi? Dr. Kireki, kwanza tuanze na wewe.
Mimi ofisini yangu iko Ngong Road na jengo linaitwa Fifth Avenue. Ghorofa ya tatu na ofisi ni nambari 314. Namba ya simu ni 0780 170 170, 0780 170 170.
Dr. Wahome, kuna wengi hapa wanasema nimependa sana kauli za Dr. Wahome, ningependa kumwona kando, nitampata vipi?
Asante. Ofisi yangu iko Cardinal Otunga Plaza Annex. Tuko 6th floor, inaitwa Mercy Medical Center. Namba ya simu ni 0729 370022.
Okay, tungependa kuendelea lakini muda haunasi, zimebakia dakika 4 tu kwa watu kuweza kupata taarifa kuu. Kwa hivyo kufikia hapo hatuna la kuongezea ila kusema asante sana kwa muda wako ambao umetumia kutizama Sema na Citizen kuanzia saa 4 hadi wakati huu. Naitwa Mwanahamisi Hamadi na kutakia mchana mwema. Kwa heri.